Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Jinsi ya kumfanya mwenzi ajisikie wa thamani kila siku. Mapenzi yanakuwa pale tu mtu anapojisikia kuthaminiwa kila siku. Tumia maneno ya kuthamini. Sijui ningewezaje bila wewe, au nashukuru kila unachonifanyia. Sikiliza bila kuingilia kati maneno. Hii inaonyesha unathamini hisia za mwenzi wako. Fanya vitendo vidogo vidogo vya upendo kama kununua kitu kidogo alichokitaka au kukusaidia bila kuulizwa. Thamini muda wake. Usimshirikishe tu kwenye mambo yako, shirikianeni kwenye mipango yake pia. Tambua makosa yako na omba msamaha. Hii huonyesha unamheshimu na unamthamini uhusiano wake. Kumbuka, hata vitendo vidogo vina nguvu kubwa kwenye mapenzi ya kweli. Na utambue pia kuna jinsi ya kugundua red flag mapenzi kwenye mahusiano. Watu wengi huona ishara mapema lakini huzipuuzia kwa sababu ya mapenzi. Angalia dalili hizi. Anakudhibiti kupita kiasi, anataka kujua kila unachofanya na anakasirika bila sababu. Hakubali makosa yake. Kila jambo hugeuzwa liwe kosa lake. Anakudharau kwa utani, maneno ya kejeli yanafichwa kwenye mcheko tu. Anakutega na marafiki au familia, anataka uwe peke yake karibu naye tu. Anakutishia kukuacha kila mkigombana. Hii ni njia ya kukuweka kwenye hofu. Kumbuka, red flag ni ndogo. Leo inaweza kuwa maumivu makubwa kesho. Usipuuze. Hisia zako mara nyingi huwa zinakuonya mapema sana. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza kila siku tunapoingia katika darasa hili. Asante na karibuni tena.